Mwitishe kikao kwa waandishi wa habari. Sema yenu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwa jina naitwa Chum Shwari Machano, ni mstahiki meya Baraza la Manispaa Magharibi A. Niwashukuru nyinyi waandishi wa habari leo kwa kuja ofisini kwetu, ofisi ya Baraza la Manispaa Magharibi A, kwa kuja kutaka kujua ukweli, lakini namna gani ambazo taarifa ambazo zipo kwenye mitandao huko zinakotumwa likionekana Baraza la Manispaa Magharibi A limevunja msikiti. Kwa hiyo wananchi hasa wa dini ya Kiislamu wamekuwa wakitoa maneno mengi kwenye mitandao ya kwamba sababu za kuvunja msikiti, lakini waandishi wa habari niwaambie tu kwamba Baraza la Manispaa Magharibi A halijavunja msikiti. Baraza la Manispaa Magharibi A katika utaratibu wetu tuna eneo letu ambalo liko Chuini pale, na Chuini ni eneo sasa hivi kwamba ni eneo kubwa ambalo upande wa kulia kama tunaenda zetu shamba huku tumejenga soko kubwa, lakini upande wa pili wa kushoto kuna eneo ambalo la serikali ambalo lina mipango yake miji ambayo tayari ipo kwenye michoro na kwenye ramani. Lakini mwaka 2021 wananchi wa pale, wafanyabiashara ambao tumeweka pale kwa muda, wakaja kututaka Baraza la Manispaa Magharibi A kwamba wanataka eneo la kufanyia ibada, na sisi kama Baraza la Manispaa kushirikiana na mkurugenzi tukaona basi tuwape lile eneo la kufanyia ibada, na eneo lile tuliwapa, lakini tuliwapa na masharti ya eneo hilo. Na eneo hilo masharti yetu hatukutaka kujenga eneo la kudumu, tulitaka ni eneo la muda ambalo watafanya ibada kwa muda. Baadaye upande wa pili ambako tunajenga soko kuna msikiti mkubwa ramani yetu ambao tunajenga msikiti ambao waumini wa dini ya Kiislamu watasalia huko. Lakini kila siku zikienda mbele tukaona wenzetu makubaliano wameyavunja. Badala sasa ya kufanya ibada kwenye eneo lile wakawa sasa wanajenga eneo la kudumu. Na sisi kama manispaa tukaenda kwa utaratibu, jamani, na mimi kwa mstahiki meya nimeenda si mara moja si mara mbili, jamani, tunachotaka kwamba msijenge eneo la kudumu na matofali, hili eneo tumeweka kwa muda tu, na kwa sababu lina mipango mengine baadaye tutaweza tukaja tukawa tunakwazana na nyinyi. Lakini wenzetu kwa njia moja ama nyingine wakawa hatuelewi. Ikaendelea kuendelea, wameenda mainjinia, ameenda mkurugenzi, akumbuka mkuu wa wilaya alienda, Mheshimiwa Peter Susan, Mheshimiwa Susan kaenda pale. Kwa hiyo tukaona kama hatuendani nao, na mwisho wakawa wanazungumza maneno ambayo kwa kweli si mazuri sana kwa watu ambao mashehe wamesoma, lakini kutoa maneno ambayo si mazuri. Lakini sisi kama viongozi tukawa tunavumiliana na maisha yanaendelea. Hivi karibuni pia tulikwenda kuwazuia tena, manake wakawa wanaongeza eneo jingine kubwa. Jamani, hivi sivyo tulivyokubaliana, lakini wenzetu sijui walikuwa na nia gani, lakini kwa kuonesha kwamba hapa msiendelee tena, kuna eneo ndo ambalo limetolewa kwamba hili tunalitoa, msiendelee kujenga. Tayari manispaa imechukua hatua hiyo kwenda kuliondoa ile eneo, si kulivunja eneo lote, hapana. Eneo la kufanyia ibada lipo, na waandishi wa habari mkitaka hili mnende site. Mkienda site mtaona kwamba je, manispaa walichofanya ni kipi? Si kuvunja msikiti, bali kuliondoa eneo ambalo kila siku wanazidi. Na kwa kusema kweli eneo si rasmi sana, na kuna bonde, lakini pia hata vyoo vyake kidogo havitambuliki, si sahihi. Na sisi manispaa pale tumejenga choo ambacho huduma yake ilikuwa unalipia. Baraza la Manispaa tumejenga, lakini kwa hekima kubwa la Baraza la Manispaa tukasema choo hichi tuwakabidhi wao watumie bure, sisi hata hatuchaji. Kwa hiyo tumewapa wao, lakini bado still wenzetu kidogo tunaona hawapo pamoja na sisi. Sasa niseme hili ambalo lipo kwenye mitandao si sahihi, na kwamba manispaa wamevunja msikiti, mkurugenzi kavunja msikiti na hivi. Kwa hiyo inakuwa kidogo haileti picha nzuri. Na niwasihi tu ndugu zangu wasitumie mitandao kwa njia hiyo. Mitandao ni mizuri, lakini usio kwamba wengine wanachafua Baraza la Manispaa, wanachafua serikali kwa kujiona. Na nimeona watu wengine hawajui ukweli. Kwa hiyo mtu yote hapo kwa hajui ukweli na kwa mtihani. Naona na ni kupongezeni kwa kuja kutusikiliza na kuja kujua ukweli uko wapi. Sisi Baraza la Manispaa ni hatujavunja msikiti, bali tumeondoa eneo ambalo lilikuwa linazidi kila siku. Na ndugu zanguni, tunajenga msikiti upande wa pili mkubwa sana ambao waumini wa pale wote watafanya ibada kwenye eneo la pale. Pale tuliweka ni eneo la muda na hatujaliondosha bado, waendelee, lakini wakubaliane na masharti na ushahidi kwamba tuna dokumenti nyingi zao na zetu sisi kwa nazo.
Na barua nyingi tumepeleka, msiendelee, msiendelee, tunazo document na makubaliano, lakini wenzetu hatujui wana nini, na badala yake wanazungumza hayo ambayo wanazungumza kwenye mitandao na kwingineko na kuchukua habari sivyo ilivyo manake. Kwa hiyo ni wasihi tu wasiendelee hivyo, ikiwa kama wao wasomi mashehe, si jambo zuri kuwatia watu kwenye hamtani, watu wasiojua, watu hawaelewi, si jambo jema sana wala si jambo zuri sana. Na kwa hii Ramadhani tunakwenda nao tusameheane kwa pale ambapo tumekoseana, lakini wazungumze ule uhalisia na ukweli ambao sisi tumekubaliana na wao. Asanteni, sote ni Waislamu na sote tunafanya ibada ya sala. Kwa hiyo sioni changamoto kubwa sana ya kugombana nao hususan kipindi hichi cha Ramadhani. Asanteni sana.
Msaidizi mhariri mkuu wa redio, na kwa bahati mimi walinipigia simu na vijana wanafanya hicho kikao kama ile shura ya msikiti na watumiaji pia. Yani kasikiliza ya kwao na nimesikia mstahiki meya ukieleza. Mimi nitakuwa na maswali mawili mpaka matatu.
Naam.
La kwanza, wanadai kwamba umevunjwa bila ya notice yoyote, haikupelekwa kuambua kwamba mtaenda kuvunja, lakini pia wanadai kwamba mmevunja usiku. Swala linalokuja, kwa nini pavunjwa usiku na bila ya notice? Nataka kujua hicho cha kwanza. Lakini cha pili, ulituambia kwamba kuna eneo ambalo tayari baraza la manispaa mmelitayarisha kwa ajili ya ibada ndani ya soko ambalo litakuwa ni zuri zaidi kuliko lile, lakini wamesema wao mpaka saizi ile eneo hakuna hatua yoyote inaonyesha kwamba kuna mpango wa kujengwa. Wakasema kwa nini baraza msingewaachia kwanza lile eneo wakaendelea kufanyia ibada, alafu mpaka kukamilika kule wakahamishiwa kule, kwa sababu wamesema wao hawana shida na kuhama ikiwa kuna eneo zuri ambalo itakuwa wametengewa. Lakini na cha tatu wamesema kwamba si mara ya kwanza baraza la manispaa kuvunja ule msikiti. Kuna awamu mlivunja eneo la mbele la kibla, wakasema mkavunja sijui na ubale upi, na mara hii anasema ni ya tatu. Haya yakoje Mheshimiwa Meya?
Asante, nikushukuru ndugu mtangazaji. Na hapa niseme tena, kusikia watu waumini mashehe wanasalisha alafu wanazungumza maneno si ya kweli, hilo jambo kwamba si la kweli. Kwa manispaa, mimi nikiwa shahidi nimekwenda pale na hakukumolewa, na mwisho niliulizwa mimi nikasema kaeni nao muzungumze nao kwanza kabla ya kuondosha hayo, si kuvunja msikiti, kuondosha yale maeneo ambayo yamezidi. Leo ukienda pale, ndugu mtangazaji, panasalika na unaweza kufanya ibada. Lakini jambo jingine yule anasema la upande wa pili, sawa, tumeweka upande wa pili na bado utaratibu wake unaendelea, lakini hatukuzuia upande wa kwanza wasifanye ibada, hapana. Tulichokizuia sisi ni kujenga majengo ya kudumu. Ukishakuwa unajenga unatumia saruji, tofali, zege, maana hilo ni jengo la kudumu na linaenda juu. Na mimi si mara ya kwanza, si mara ya pili kwenda pale. Kwa hiyo na notes sio kama hatukupeleka, manispaa kupitia mainjinia yetu wamekwenda, na mimi na ndugu mtangazaji, kama kuna picha mainjinia wanazo, nilienda nao palipiga picha na video palichukuliwa. Hiyo hatua ya chini, msiendelee. Lakini jengine, hakuna ujenzi ambao unajengwa ukawa haufuati utaratibu. Je, wao wamefuata utaratibu? Maanake najenga msikiti, haiwezi najenga kanisa, lakini una utaratibu unatakiwa ufuate. Je, na tunaosimamia utaratibu ni sisi manispaa. Je, wamekuja hapa wakataka kufuata utaratibu wakakosa? Lakini walikuwa wanajenga kinyume na utaratibu. Unapotaka kujenga lazima ufuate utaratibu. Kwa hiyo wanaweza wakawa wanaangalia upande mmoja, lakini je, upande wako vipi? Ndugu watangazaji, hatujabomoa msikiti wote, wala ule ulikuwa bado hauja msikiti, ni eneo la kusalia, isipokuwa wanajenga, wanazidi kujenga maeneo mengine. Na leo mkenda mtaona jinsi gani palipobomolewa. Si mara ya pili, si mara ya tatu, hapana, ndio kwanza mara ya kwanza kinaenda kuja kwenda kubomoa ile eneo ambalo kwamba, na huu ni mfano kwamba msiendelee. Lakini cha kushangaza, wakati tunakwenda ziara siku moja pale, nilikuwa na mkurugenzi. Kwa bahati tunatoka tukakutana na imamu wa msikiti tukaambiwa, lakini ilinishangaza sana imamu yale maneno ambayo anatoa yale maneno. Sasa kweli ndio imamu jamani huyo? Anagombana na foka, anatoa yale maneno moja kwa moja, nikasema lakini ndio binadamu, kila mmoja ana udhaifu wake. Kwa hiyo tukachukuliana iko hivyo. Lakini kwambieni tu, eneo ambalo linataka kujengwa huo msikiti si lazima walitambue wao, wao sio wahusika. Maana hata tulipotaka kujenga soko walitambua wao? Hapana, tunatambua sisi mamlaka ambayo tumepewa hayo maeneo. Maeneo yote hapo chini ya baraza la manispaa Magharibi na mkuu wa wilaya.
Kwa hiyo chochote kinachofanyika katika ardhi hizi, maanake lazima mkuu wa wilaya ajue, baraza la manispaa lijue. Hakuna, hebu jamani, kuna mtu ambaye anajenga humu hana kibali cha ujenzi? Ukikuta unajenga huna kibali, maanake hujafuata utaratibu. Manispaa itachukua utaratibu kwako wewe. Kwa hiyo jambo lolote tunalofanya katika ardhi hii, madam serikali ipo, waheshimiwa madiwani wapo, waheshimiwa masheha wapo, unatakiwa ufuate utaratibu. Hilo ndio tulilokosana sisi na wao. Asante.
La mwisho, mustakabali wa sasa ni upi Mheshimiwa Meya? Lile limetokea, mustakabali ni upi sasa kulielekea kwa jambo hili?
Asante. Moja kwamba tunashukuru mmekuja. Tunahabarisha umma pamoja na wananchi, hivyo wanavyosikia sivyo ilivyo. Lakini jengine tunawasihi wenzetu pale wanaofanya ibada waendelee kufanya ibada. Hatujakataza kufanya ibada, hapana. Sisi hatujakataza kufanya ibada kabisa. Wafanye ibada, waendelee kufanya ibada, lakini ule masharti na utaratibu ambao tunawapa sisi wausikilize, wauzingatie. Lakini na ile eneo jingine ambalo tunataka kujenga msikiti, hivi si kweli tudanganye kama kuna eneo jingine nataka kujenga msikiti? Hapana, hatudanganye. Ni kuna eneo ambalo tushalitenga, maana eneo lote letu na tunafanya mipango na kujenga hilo eneo ndo tunataka kujenga msikiti. Utaratibu wa ujenzi haukurupuki tu ukaja ujenzi tu, lazima tunaanza moja, mbili, tatu. Soko limeanza chini, sasa hivi soko limemaliza na kesho kutwa inawezekana tukalifungua. Kwa hiyo soko liko vizuri na msikiti tutajenga utakuwa vizuri. Eneo la kufanyia tuliowapa sisi ni kufanyia ibada kwa muda, na barua tunazo kwamba ni eneo la kufanyia, si la kujenga, ni eneo la kufanyia ibada. Na mwanzo, ndugu watangazaji, lilikuwa liko vizuri, wametengeneza vizuri tu, wanasali, lakini sasa sijui nani katokea mwingine, imekuwa sasa kuchangisha watu kufanya nini na kujenga hilo jengo la kudumu ambalo sisi hatujaruhusu. Asante.
Sio hapa mimi.
Wanaweza kugeukia.
Mbarak Said Hasuni, mkurugenzi wa manispaa Magharibi A. Nami niungane na mstahiki meya kama aliyoeleza yale ambayo utaratibu mzima wa baraza na wananchi wake walivyokuwa wanafanya. Nadhani mtajua kwamba wale ni wananchi wetu ambao tunawashughulikia sisi kisheria, kwa sababu ni wafanya biashara. Kwa mujibu wa taratibu za kisheria, wafanya biashara manake tunao sisi na tunatakiwa tuwahudumie sisi kwa nafasi yetu. Baraza katika miongoni mwao ni waumini, wengi wao ni waumini wa Kiislamu, kwa hivyo wanahitaji pahala pa kusali. Kwa hiyo baraza kama alivyosema mstahiki meya, tumetenga eneo lile pale kwa ajili ya kusali, na kuna mambo mengi tuliyakataza. Moja hapo kutengeza uongozi katika sehemu ya pale ya uswala kama shura, kwa sababu palikuwa hapana msikiti. Kama alivyosema mwandishi, kuna shura imekuwepo, sisi tumeshangaa kweli kweli. Lile eneo sio la msikiti, ilikuwa ni sehemu ya kusalia, kwa sababu kama mlivyoona lile soko linaonekana kwamba ni soko la muda, watu wataondoka. Kwa hivyo ile sehemu tayari serikali ishaweka plani yake hii, mipango miji hii, ambayo pale pote pana viwanja na ni mpango wa serikali ambao umepangwa. Jukumu letu sisi baraza la manispaa ni kusimamia mipango ya serikali. Kwa hiyo sisi kama tuliowapa, alafu manake inakuwa kama ya mwazima shuka, mtu anaazima kwa kufikiri fulani, lakini mtu anataka afanye vitu vingi zaidi kiasi fulani. Kwa kweli hatukuelewa jambo lile, na sisi tuliona wale ni wafanyabiashara, sio mashehe ambao wanaweza wakaja kuendeleza dini ya Kiislamu katika eneo lile pale. Lakini tunajua katika Uislamu, katika dini ya Kiislamu inaelezwa popote. Kwa kutambua hilo, ndio maana baraza limetenga eneo maalum la msikiti, na hata katika mpango huo ipo sehemu ambayo anapewa mufti moja kwa moja. Lakini nimeshangaa katika clip hiyo zilikuwa zinatengeneza huko, wanasema wamejisajili, wamejitambua wapi? Si hatuna habari ya hayo. Sisi tunajua kwamba ile ni temporary organization ya kwamba watu wanafanya kwa sababu wanafanya jambo fulani, inabidi wapate sehemu ya kusali. Baraza la manispaa tulichukua hatua nyingi kama alivyosema mstahiki meya. Hatua ya kwanza kama tulivyosema, kupewa eneo la kusalia, lakini hatua ya pili kwenda kuwasihi na kuwanasihi kama barua inavyoonekana. Unaposema hamna notice, lakini barua hii hapa na tumewapelekea ndani ya msikiti. Na wao wamekuja mara nyingi kwetu wakitaka kuchimba mashimo, tunawazuia wasichimbe mashimo. Na nikwambieni tu waandishi wa habari, ile eneo ni hatarishi kweli kweli, ambapo Ni eneo ambalo la maji maji, mashimo yake yanaweza yakasababisha, bila ya kusanifiwa uzuri ile eneo, inaweza kusababisha maradhi ya milipuko, na hayo yapo. Kwa hivyo tulikataa hasa hata kufanya vyoo pale katika maeneo ya pale, tukawaambia bora watumie vyoo vyetu vile vya manispaa bure, lakini hapa msifanye vyoo humo ndani. Lakini bado walikuwa wanafanya. Msiendeleze ujenzi, wanaendeleza ujenzi kila ukicha hapa, ukija barazani waheshimiwa, bado ujenzi unaendelea. Hatua nyingi tuliwaambia mpaka tukapelekea indhari ya sasa inabidi wavunje wenyewe ndani ya siku 6. Yale maeneo ambayo mstahiki meya katika ziara yake ya mwisho alikwenda na tukapiga picha, baada ya eneo hili msizidi, msizidi tena, kwanza tungojeni sehemu imalize, lakini bado wakawa wanaendelea na kufanya ukaidi. Sasa sijui hapo pana haki ipo kwa wapi? Maana katika clip zao wanasema hii ndio haki. Tuulize haki iko wapi hapo? Unashindwa kumsikiliza serikali ambayo wewe ndio iliyokupatia hapo sehemu kwamba ufanye ibada na kwa masharti maalumu, lakini wewe unakwenda kinyume na utaratibu ule ambao uliokuwepo. Haki iko wapi hapo sasa hivi? Sasa si serikali kushirikiana na uongozi wa sheria, uongozi na wilaya, pana eneo linajengwa tayari kule sokoni kumezingizwa mabati na najua wanaanza kujenga. Na hapa mkiondoka ni wasihi tu mkamsikilize shehe wa sheria hapo na uongozi wa wilaya juu ya jambo hili. Kwa mfano hawa viongozi wameitwa na kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya chini ya mkuu wa wilaya, hawakuja. Unakwenda unawaambia hili, wanafanya vinginevyo. Mimi naamini kwamba kuna watu, baadhi ya watu, sio wale wafanya biashara, kuna baadhi ya watu wana nia nyingine ya kuleta taharuki katika nchi yetu, wanaitumia dini kulitaka kuleta taharuki, kwa sababu ukiangalia dhamira ya kutaka kufanya ibada kwa muda ilikuwa tumeruhusu hiyo sisi kama manispaa, baadaye kuwafanya msikiti. Lakini sasa dhamira yao wanachangisha Waislamu muda kila siku, watu wanajasiriamali wadogo wadogo wanapata pesa yao, wanachangisha pesa kila siku. Leo tuna hivi na hivi, wanaenda kujenga matofali ambayo hii imekatazwa. Hii katika Uislamu ikoje? Ni sahihi? Unawachangisha waumini pesa kwa ajili ya kujenga jambo ambalo halihitajiki kufanywa hapo. Hii ni dhulma unaifanya. Unamtegemea mtu anatoa pesa kwa ajili ya sadaka jariya kwamba iendelee kuendelea kwake, lakini leo wewe unaichukua pesa ile unaenda kuifisidi kwa sababu na serikali haijakubali. Baadaye unaweza kutengeneza kusema hapo umevunja msikiti. Kama alivyosema Mheshimiwa Meya, hatujavunja msikiti, tulionyesha ishara kwamba hatutaki muendelee katika mazingira haya. Tunahitaji sisi muendelee kufanya ibada mpaka huku baadaye mtapomaliza. Na niwaombe sana waumini wafanya biashara pale, tumewaruhusu si wafanya biashara pale, serikali ndio iliwaruhusu wao, ndio serikali, na serikali inatangaza amani zaidi, wawe na kuleta amani. Mipango ya serikali imepangwa, yeyote anavunja mipango ya serikali maana yake ni mhalifu, anakwenda kinyume na utaratibu wa kiserikali ambao unaofanya. Wasijiingize katika mazingira hayo, twende katika mazingira ambayo ni sahihi. Hatujafanya uvunjaji wa nyingine mara nyingine yote, tulikwenda mara kwa sababu eneo ni eneo la maji pale, kijiko kilikuwa hakiingii mara mwanzo, ingawa wanasema wao ni Mwenyezi Mungu ndo kajalia haya inshallah, lakini pale ni eneo la bonde, lazima wanahitaji mechanism ufanye. Tumefanya hivi, na niwaombe sana mashehe, si vyema kuleta taharuki katika wananchi. Ni vyema wakabaki kuwa watu wanasali katika mpango ule, wangojee msikiti umalize. Na Mheshimiwa Meya, msikiti ushaanza kujengwa, mabati yashazingizwa, mie kibali cha ujenzi nishatoa, na mfadhili aliyofadhili msikiti yupo, na wataona unajenga msikiti upi. Lakini kilichokuwepo ni kutaka kutengeneza taharuki, uwe msikiti uwe mkubwa, baadaye uje kuonekana shida ile mipango ya serikali ishindikane kufanya. Sasa hivi wanalazimisha. Kwa hiyo mimi ni kwangu ni wito kuambia wananchi wavute subira.
Na wasiungane na baadhi ya watu ambao hawaitakii maendeleo nchi yetu. Wanachokihitaji wao ni ushindani na kuleta taharuki kwa serikali na wananchi wake kwa ujumla. Pahala pale ni pahala pana mipango, hapahitajiki kukaa majengo ya kudumu. Waendelee kufanya ibada zake. Baraza la Manispaa halitoa buhuzi, lakini pasiendelee kujengwa, pasiendeleze kujenga. Vyoo vya vile vile baraza la manispaa, wanamiliki manispaa vile vya muda, ni ruhusa kutumia bure bila ya malipo kwa wale waumini wa mle ndani wa msikitini, ili wawe na ustahamilivu wa kuendelea kubakia mpaka msikiti utapomaliza. Na kuna eneo jingine kwa mujibu wa mpango mji huu hapa, kuna eneo ambalo pia litakuwa ni sehemu ya msikiti baadaye, licha ya msikiti kutoka sokoni, na kule kutakuwa na mji mwingine wa maofisi mengine, wanaweza kuweka msikiti mwingine, lakini tayari lishaonekana ile eneo. Lakini sasa hivi kama sisi walinzi na wasimamizi wakuu wa eneo lile pale, lisifanywe hivyo na tukubaliane na serikali. Asante.